Na nini? Tunaweka za kwetu. Tulikuwa tunalala chini, sasa hivi tuna nini?
Na issue ni kwamba umeambiwa hii ardhi ni ya
Ya serikali ya nani?
Meru.
Ardhi ni ya Meru. Jana kwa bibi hatunyanyasiki. Mpaka nikamwambia mzee, Yesu utapiga ukunga. Ui, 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 wa mama tusiteseke. Nachoomba baba, tusiteseke. Tulianza chini tukiwa wachanga, tumekuwa wenyewe. Leo tunakuja kunyanyasika kwa sababu gani? Tusinyanyasike. Tulianzia chini, tumepanda juu. Wanataka tulipe meza zao, hatutaki.
Asante, mimi naitwa Rose Francis Malisa.
Tatizo ni nini hapa? Tumeona meza zimepinduliwa pinduliwa.
Tatizo walichongesha meza za chuma bila ridhaa yetu, leo tumekuta zimepangwa bila kujua. Wakatulazimisha tupange kwenye meza, meza zenyewe ni ndogo na sisi tukakataa. Na meza ni 3,000 kwa 500, wakati mimi nimechukua mkopo wa kufanya biashara Moshi. Magufuli ananitambua. Na alisema mimi ni machinga, mfanyabiashara mdogo. Na tangu jana amesema kwamba ametoa vitambulisho, machinga asinyanyaswe. Sisi tunashangaa tangu asubuhi mpaka sasa hivi ni saa 6 hatujapanga mzigo, tunanyanyasika. Na mkopo tulio na hela tulioko ni wa mkopo, na hela tulioko nayo ni ya mkopo, na mkopo huu ni rais alitoa Moshi kwenye manispaa.
Mlikubaliana utengenezaji wa hizi meza?
Hatukukubaliana, walitengeza bila ridhaa yetu.
Na kwa nini mnazikataa wakati wamewasaidia?
Hatuzisaidii kwa sababu ni ghali.
Kwa hiyo shida ni ugali, zikipunguzwa mtazitumia.
Hatutazipungua kwa sababu ni ndogo, na kuna kipindi waliwahi kusema kutengenezwa meza za chuma. Mimi nilitengeneza meza ya chuma na ninayo mpaka sasa hivi. Na wanasema eti kama ulitengeneza ni ya kwako uende nayo nyumbani.
Kwa hiyo nyinyi mwito wenu sasa kwa serikali ni?
Mwito wetu kwa serikali, tunatakiwa tutengeneze meza zetu wenyewe, tulipe ushuru kama rais anavyotaka, na kama nivyo vitambulisho vyao vya rais alivyosema 20,000, tuko tayari kuvichukua.
Kwa hiyo hamtaki kutengenezewa na serikali.
Hatutaki kutengenezewa na serikali.
Unahisi ni mradi wa mtu?
Hatujui kama ni mradi, kama ni tunahisi ni mradi wa mtu, kwa sababu ningekuwa ni wa manispaa, manispaa wangetuita na mkurugenzi angekuja hapa kwenye kikao atuite kama Moshi tunavyoitwa. Moshi tunaitwaga, tunaelezwa jamani kuna 2 3. Hapa hawakutuita.
Tunampelekea kilio chetu. Meza zimetengenezwa ni ndogo. Kila mtu hapa ana nafasi yake. Meza ambazo zimeondolewa zile ambazo ziko kule juu, wanasema kuanzia kesho kutwa wanaziondoa, waondoe, wapange hizi. Hizi ni ndogo. Kama meza moja ni 3,500, nitatumia meza labda 4. Ni shilingi 3,500 uzidishe mara 4, bado ushuru, na kila meza ni 500. Bado anayehamisha kila meza ni 1,000. Hebu niambie hiyo fedha ya kulipa hao hizo meza tutatoa wapi? Na kati sisi mtaji wetu ni mdogo. Kwa hiyo tunaomba tusikilizwe kilio chetu.
Wamesema zile za mbao zinakosa gani?
Zile za mbao hajatuambia zinakosa, sisi tumekuja tukakuta zimeshaondolewa. Isitoshe kuna wengine ambao waliambiwa za mbao hazihitajiki, wakanunua za kwao za chuma. Bado hizo sasa chuma wanaambiwa waende waonane tena na mkuu wa soko. Bado ana ya chuma na bado anaambiwa ile ya chuma ya kwako katafute mkuu wa soko uonge naye. Sasa hapa tunashindwa kuelewa tufanyeje, maana mwanzoni pia tulikuwa tunatandika chini, mafuriko yakaja yakawa ni mengi. Tukatumia akili zetu tukajenga meza zetu. Mara ya kwanza wakaja akazichukua zote zikapelekwa hospitali ya Tengeru hapo kupikia wagonjwa. Tukatengeneza nyingine. Sasa hivi wamesema tena hazihitajiki, wametuletea hizi. Hizi ndogo hizi ambazo sana za kuuzia nyanya na vitunguu. Sisi tutazipeleka wapi?
Na kule kwenye nyanya.
Na kule kwenye nyanya hakuna meza.
500, na wakasema tutakapoendelea kwenda meza inaweza ikapanda zaidi kulingana na nini. Sasa ikienda inapanda, ina maana haina kikomo. Haina kikomo, na siku hujaja unalipia, hujafanya nini unalipia. Sasa inakuwa hatujapendezwa na huo utaratibu.
Sana hapa kusema la sivyo askari wafate kazi yao. Kwa hiyo tunatishiwa na maaskari kwa ajili ya mabomu sijui na bunduki. Saa hizi meza ni kitu ambacho hakifai kabisa. Wangekaa na sisi watuambie, kwa sababu hakuna bajeti iliyotoka serikalini ya hizi meza. Pili na tatu, hakuna kikao walichokaa na sisi wakazungumza na sisi kwa habari ya meza kwamba zinatakiwa zikae eneo gani. Walikurupuka tu, na hii nadhani ni mambo ya watu binafsi wanafanya sisi ili kutuumiza. Hatuna hela, wakae wakijua, sisikie Tengeru kuna hela wakajua kuna hela, hatuna hata 100. Wasikurupuke wala wasitujengee hoja zao tofauti bila kukaa na sisi.
Mimi naitwa Felix Zablon. Kwa mtazamo wangu kidogo mimi naona hizi biashara za meza ni meza za watu. Lakini serikali kama serikali wanataka watoe hizi meza za watu waweke meza zao. Kwa sababu watu huku tunachajiwa 5,000 kila meza ambao ni hizi za mbao.
Lakini kama hizi za kawaida zilizoletwa, kama kuna uwezekano serikali wanaweza kutupunguzia bei, tushushwe bei kidogo, tuchajiwe 2000 2000, haina shida yoyote. Kwa sababu sisi kama kuna watu baadhi ambao wanatuchaji hela kubwa sana za kwao binafsi, meza za kwao binafsi, lakini hizi za kwetu za kawaida kama tunaweza kuchajiwa bei rahisi kidogo, sio baya. Mimi nimeona ni safi.
Lakini zinakidhi kulingana na mizigo ambayo ipo.
Zakili tu sababu kama serikali wanaweza kukuambia uchukue meza mbili, ni afadhali uchukue meza mbili kama ukipunguziwa bei kuliko ile ulikopo unapelekwa, kuliko ile ulikopo unapewa ile meza kubwa. Sababu meza kubwa huku kwa mtu binafsi tunamlipa 5,000. Tunamlipa mtu 5,000 kwa meza moja ile ambao. Kwa hiyo ina maana kwamba hii meza ndogo ya serikali wakitupunguzia bei tukichukua ni sawa, kwa sababu kuna watu wengine huko wanaumia. Kuna watu wengine wanaumia kwa sababu kuna watu ambao wanachukua hela mikononi, wanachukua hela mikononi mwa watu. Lakini sasa tukienda kwenye serikali, tukienda kiserikali, tukipewa hizi meza ndogo zinaweza kutukizi, kutupeleka mahali.
Mtazamaji wa Global TV, hapa tunamtafuta afisa biashara ambaye tunamuona yule pale mbele. Tuone kama tutafanikiwa kusikia yeye kama kiongozi wa masuala ya biashara anazungumziaje hili swala la wamachinga kukataa hizi meza. Ngoja tumsubiri amalize kuongea na simu alafu tutaongea naye. Lakini tunaona kama ushirikiano ni mdogo hapa, afisa biashara anatukwepa na kutukimbia. Hii ndio hali halisi hapa sokoni. Afisa biashara anakataa kuongea na waandishi wa habari. Sasa ukweli wa hili sijui uko vipi sasa. Na bado tutaendelea kumuomba tuongee naye. Hapa ni mabishano makali yanaendelea kati ya wafanyabiashara pamoja na afisa biashara juu ya matumizi haya ya meza. Inaonekana kwamba kuna vitu ambavyo wafanyabiashara wanalalamikia, ikiwepo kulazimishwa kutumia hizi meza ambazo wanazikataa hapa. Sasa tunamwomba afisa biashara azungumze na sisi, lakini anatupa kisogo.
Chetu mwenyekiti, ikae sawa.
Eh.
Jitambulishe tu.
Mimi ni mwenyekiti wa kijiji.
Mwenyekiti wa kijiji.
Wa kijiji. Eh.
Sasa tunaomba uwasemee kidogo angalau wananchi wako.
Sote hapa. Nasema hivi, walikuwa wanapanga meza za mbao zile, wanalipa shilingi 5,000 na chini wanaambiwa walipe. Unasikia bwana? Sisi tukaona watu wanateswa, tutengeneze meza za chuma nzuri, hazina matatizo, na watalipa 2,000 tu. Unaona bwana, 2,000 tu eh?
Kwa muda gani? Unalipa 2,000 kwa muda gani?
Kwa maelewano. Sisi hatujaelewana mpaka tuelewane. Hata mtu anaweza unaona vile vibanda vimejengwa kule, wamejenga vibanda, watu waliomba wakajenga, wataendelea kulipa kukaa bure mpaka baadaye waturudishe kwenye halmashauri.
Kwa wenyewe kuwasaidia mkaambia walipe shilingi 2000 kila wanapokutana hapa kwenye kilio, si ndio?
Eh.
Sasa shida, kwa nini wao wanahisi wamekataa?
Kuna washawishi ambao wana meza zao hapa, wameambiwa wakatae, lakini si kweli kwamba wamekataa. Wanafanya fujo ili hizi meza zionekane hazina faida, mbao zifanye kazi. Unaona zile mbao zile? Eh.
Kwa nini hawakupewa uhuru wa kutengeneza meza zao wenyewe alafu mkadai ushuru?
Uhuru walipewa, waliamua watengeneze wakashindwa, ndio maana tukatengeneza. Basi tuongee tena. Tuongee tena.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, Karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.